Kumekuwa na tukio nyingine la tarehe 22 mwezi huu wa 8 majira ya saa 10 jioni katika kijiji cha Buchenjegele, kata ya Mwashiku, tarafa ya Manonga, wilaya ya Igunga, ambapo Edmund Zakayo Dusen, huyu ana umri wa miaka 39, kabila ni Mang'ati, ni mwalimu wa shule ya msingi Buchenjegele, aligundulika akiwa amejinyonga ndani ya nyumba yake kwa kutumia kamba ya katani iliyosokotwa. Kiini cha tukio hili ni mgogoro wa kifamilia ambapo marehemu ameacha ujumbe wa maandishi ukieleza kwamba aliamua kujiua kutokana na mfarakano baina yake na mke wake ambaye ametambulika kwa majina ya Bunhwa Tungu. Huyu ana umri wa miaka 24, ni Msukuma mkulima na mkazi wa kijiji cha Buchenjegele. Mbinu aliyotumia marehemu ni kupanda kwenye kiti na kisha kujining'iniza shingoni kwenye kenchi ya nyumba kwa kamba ya katani. Eneo la tukio lilikaguliwa na kukutwa ujumbe mfupi wa maandishi ukieleza sababu za kujinyonga kuwa ni mgogoro aliokuwa nao na mke wake. Pia walikuwa na watoto wawili. Vifaa vya zoezi la sensa, mwalimu huyo alikuwa ni mmoja wa makarani, vilipatikana vikiwa salama, na pia kwa sababu kulikuwa na makarani wa akiba, shughuli za sensa ambazo majukumu aliyokuwa nayo yeye tayari alipangiwa karani mwingine, na shughuli za sensa hazijaathirika, zinaendelea vizuri. Kwa Tabora hatujapata tukio lolote la kuibiwa kwa vifaa vya sensa kwa makarani wetu, lakini tahadhari kubwa ambazo tulianza kuchukua kuanzia mwanzo zilikuwa ni elimu zaidi kwao na kuwataka wachukue tahadhari, na hata sasa hivi tumeendelea kutoa maelekezo kwao kuchukua tahadhari kwa vifaa walivyokuwa navyo. Lakini kwa jeshi la polisi tunaendelea kuimarisha doria zetu za aina tatu, tunaendelea kujiimarisha kwenye doria za miguu, doria za magari pamoja na doria za mbwa wa polisi kwa hapa manispaa ili kuhakikisha kwamba tunaimarisha hali ya ulinzi. Lakini tunatoa wito kwa vikundi vya ulinzi shirikishi kwenye mitaa viendelee kushirikiana na jeshi lao kama ambavyo tunashirikiana, na msisitizo mkubwa kwao ni waendelee kufanya kazi kwa kufuata misingi ya kisheria, na wananchi kwa jumla waendelee kutekeleza wajibu wao kwa zoezi hili la sensa. Sisi tupo na tutaendelea kuhakikisha kwamba hali ya usalama inaimarishwa kwenye mkoa wetu.